Hadithi za kweli na Mtiga.
Hadithi njoo, uhondo njoo, utamu kolea. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Karibu kwenye hadithi za kweli nikueleze kuhusu maisha ya Donald Trump, rais asiyeishiwa vituko na mwenye msimamo wa kipekee, rais wa 45 wa nchi ya Marekani. Hakika maisha yana siri kubwa sana. Lolote laweza kutokea bila ya kutarajia na ukabaki kinywa wazi. Kama Mungu aliweza kumtoa Yusufu kutoka kuwa kijakazi hadi kuwa waziri mkuu, tena katika ardhi ngeni, au kumkuza Musa mikononi mwa Farao, atashindwa kweli kumfanya Donald Trump kuwa rais wa 45 wa taifa kubwa kama la Marekani? Mtu aliyekuwa mcheza sinema machachari asiyekuwa na hata chembe ya uzoefu wa siasa maishani mwake? Hii inatosha kabisa kusema Mungu ni muweza wa yote na ni mmiliki wa kila kitu kilichopo chini ya ardhi na vile tunavyoviona na hata vile tusivyoviona. Rais Donald Trump alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka 1946 katika jiji la New York huko nchini Marekani. Ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano. Baba yake anaitwa Frederick Trump na mama yake anaitwa Mary MacLeod. Alihamia Marekani akiwa kigoli wa umri wa miaka 17 tu kutoka katika kitongoji cha Tong nchini Scotland mnamo mwaka 1929. Mama yake na baba yake walifunga pingu za maisha mwaka 1936 na waliishi katika eneo liitwalo Jamaica katika mji wa Queens. Wawili hao walibahatika kupata watoto watano, wakiwemo wawili wa kike na watatu wa kiume. Kifungua mimba alikuwa Marianne Trump, Frederick Trump Jr., Elizabeth Trump, Donald Trump na Robert Trump. Baba yake alikuwa ni fundi mwashi na wakala wa majengo. Alibobea sana hasa katika kufanya kandarasi za majengo ya watu wa kipato cha kati katika mji wa Queens ndani ya jiji la New York. Baba yake Trump alifariki mnamo mwaka 1999. Kwa bahati mbaya, pia mama yake alifariki mwaka uliofuata na kumwacha Trump na ndugu zake wakiwa yatima. Enzi za utoto wa Donald Trump, alikulia katika mji wa Jamaica, jirani kabisa na jiji la Queens. Aliweza kuhudhuria katika shule ya awali ya Kew Forest School na akaunganisha hapo na masomo ya shule ya msingi hadi alipomaliza darasa la 7. Umachachari na utata aliyokuwa nao leo hii Donald Trump si jambo la jana wala jambo la juzi, na sio tu kwa sababu ya nafasi kubwa na nguvu ya utawala aliyokuwa nayo, bali tangu enzi za utoto wake alipokuwa na umri wa miaka 13 alikuwa mtukutu hata alipokuwa shuleni. Donald Trump alihamishwa katika shule ya jeshi mnamo mwaka 1959. Alijiunga kwenye shule iliyofahamika kwa jina la New York Military Academy kutokana na utukutu shuleni. Ulipofika mwaka 1964, Trump aliandikishwa katika chuo kikuu cha Fordham na baada ya miaka miwili akahamia katika tawi la chuo kikuu cha Pennsylvania. Ukiachana na kuwa Rais Trump ni mfanyabiashara mahiri na hodari sana, utashi na uzoefu wa biashara alianza tangu akiwa katika chuo cha Wharton, ambapo alifanya kazi katika kampuni chipukizi ya familia Elizabeth Trump and Son. Trump amelelewa katika misingi ya kidini na alipokuwa mdogo alihudhuria Sunday School. Hata maisha ya wazazi wake yaliongozwa sana na imani ya dini ya Kikristo. Trump alihitimu rasmi masomo yake Mei mwaka 1968 na alifanikiwa kupata shahada ya sayansi na uchumi katika machapisho ya jarida la New York Times kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976 yalionyesha kuwa Rais Donald Trump aliongoza kwa matokeo mazuri darasani mwao. Cha ajabu ni kwamba Trump hakuhudhuria kabisa mahafali na sherehe ya kutunukiwa zawadi ya kuwa mwongozaji bora darasani. Hata hivyo, Trump hakutaka kabisa matokeo yake yatoke hadharani, na kupitia mwanasheria wake Michael Cohen ambaye alitishia kuchukua hatua za kisheria endapo chuo cha Fordham pamoja na New York Military Academy watachapisha matokeo ya mteja wake. Hivyo matokeo ya Trump yakabaki tetesi tu, mara hivi mara vile, hadi hii leo. Katika hatua za kimaisha za Donald Trump ilibaki kidogo sana awe mwanajeshi. Kama nilivyosema awali kuwa kama Mungu akipanga basi hakuna wa kupangua, na kama hakupanga basi hata ufanye nini ni sawa tu na kutwanga maji kwenye kinu. Mungu alimnusuru Donald Trump kwenda jeshini. Wakati Trump alipokuwa chuo, jeshi la Marekani lilijaribu kumchukua mara 4 mfululizo hadi kufikia mwaka 1966. Kwa mujibu wa vipimo vya afya vilionyesha kuwa Trump anafaa sana kuwa mwanajeshi. Na miaka miwili baadaye, wakati pia yupo chuo, mnamo mwaka 1968 ikathibitika kabisa kuwa Trump anafaa kulitumikia jeshi. Mwaka huo huo mwezi Oktoba, majibu yakaja tena kuwa Donald Trump ana hitilafu ya kiafya, hivyo hawezi kuwa mwanajeshi kamili, labda tu mwanajeshi wa akiba wa kutumika wakati wa dharura tu. Na hivyo ndivyo Trump alivyonusurika kwenda jeshini kutokana na matatizo ya kiafya. Mnamo mwaka 1972 vipimo vingine vikaonyesha kuwa Trump hafai kabisa kuwa mwanajeshi, tena hafai kuwa hata mwanajeshi wa dharura kutokana na tatizo la mfupa katika miguu. Kwa jinsi Trump alivyo, unaweza kushawishika au kusema kuwa pengine waweza sema kuwa alikuwa ni mrahibu wa mihadarati tangu alipokuwa na umri mdogo. Kama ulikuwa unawaza hivyo, basi jua kuwa unamkosea sana Donald Trump, kwani katika maisha yake hataki hata kusikia kuhusu madawa, kwani yaligharimu maisha ya aliyekuwa kaka yake Fred, ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 43 kwa uraibu wa madawa ya kulevya. Hii ilimpa sana funzo Donald Trump na kujiapiza kuwa katu hatokunywa pombe wala kutumia mihadarati ya aina yoyote. Na pia Donald Trump aliwahi kukiri kuwa katika maisha yake hakuwahi kuvuta bangi wala kuvuta sigara. Labda huenda alivuta kamba tu. Hili linaweza kukushangaza kidogo, maana si kawaida kwa mtu maarufu aliye na pesa nyingi na shughuli zake nyingi sana alizifanyia katika makasino akiwa na wanawake warembo, wacheza kamari na kila aina ya vishawishi. Asiwe hata siku moja ameonja vitu hivyo, ukizingatia kwa taifa kama la Marekani ambalo uhuru wa mtu binafsi unazingatiwa sana. Hakika Trump alikuwa na kila kishawishi na uwezekano wa kuvuta sigara au kuangukia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini cha ajabu, hakujaribu kuvuta wala kutumia madawa ya aina yeyote. Huenda misimamo mikali aliyonayo kwenye sera zake si jambo mtambuka, ni jambo ambalo analo hata kwenye maisha yake binafsi. Ni mtu anayeweza kusimamia mambo yake hata ikitokea dunia nzima inakizana naye. Katika maisha yake Trump aliwahi kufunga ndoa mara tatu. Ndoa yake ya kwanza alifunga na mlimbwende Ivana Zelnickova, ambaye alibahatika kuzaa naye watoto watatu ambao ni Donald Trump Jr., Ivanka pamoja na Eric. Ila mnamo mwaka 1992 mambo yakawa si mambo tena, ndoa hiyo ikavunjika. Ulipita mwaka mmoja tu baada ndoa ya Trump kuvunjika, akafunga tena ndoa na mchepuko wake mnamo mwaka 1993. Wakati anafunga ndoa na mchepuko huo, ambaye alikuwa ni mwigizaji na mtangazaji aliyejulikana kwa jina la Maria Maples, alikuwa tayari na ujauzito na baadaye wakafanikiwa kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Tiffany Trump. Pia ndoa ya Maria na Donald Trump haikudumu sana, kwani walidumu kwa takribani miaka mitatu tu hadi ulipofika mwaka 1999 kila mmoja akashika ustaarabu wake. Na hatimaye ulipofika mwaka 2005 Trump akauaga ukapera kwa mara ya tatu na akafunga ndoa na mlimbwende raia wa Slovenia Melania Knaus, ambaye kwa sasa ni First Lady wa taifa la Marekani. Melania na Trump wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume aitwaye Barron. Lakini pia bila kusahau Donald Trump Ni babu wa wajukuu 10. Mengi ayafanyayo leo katika urais wake huwashangaza na kuwachukiza watu wengi sana. Lakini ndio hivyo sasa, watafanyaje? Ndiyo ameshakuwa rais tayari. Trump hupenda vyakula vya fast food ambavyo kiafya alishauriwa kutokula sana kutokana na matokeo hasi ya kiafya. Lakini ni kama vile unampigia mbuzi gitaa, kwani Trump humwambii kitu kabisa kuacha kwenda kula kwenye migahawa. Fahamu kuwa Donald Trump halali masaa 8 kama ishauriwavyo na wataalamu wa afya, kwani kwa kawaida hutumia masaa 3 hadi masaa 4 kulala, na ni mpenzi sana wa mchezo wa gofu. Mchezo wa gofu viwanja vyake huwa vikubwa kulingana na idadi ya mashimo. Mara nyingine mtu hulazimika kutembea umbali mdogo kutoka shimo moja hadi shimo lingine. Lakini kwa Donald Trump kwake ni tofauti. Yeye hatembei kabisa, hupanda vigari vidogo maalum kutoka shimo moja hadi shimo jingine. Yaani hataki shida ya kutembea kutoka shimo moja hadi shimo lingine, anaochukulia mchezo wa gofu kwake kama starehe nyingine tu. Pia Donald Trump si muumini kabisa wa kufanya mazoezi ya mwili. Imani yake ni kwamba mwili wa binadamu ni kama betri, hutengenezwa na nguvu ya kiwango maalum. Hivyo kufanya mazoezi kunapunguza nguvu hizo na si kuongeza. Licha ya mazingaombwe na kizungumkuti juu ya mwenendo wa afya yake, Disemba mwaka 2015 ilitoka ripoti ya kuhusu afya ya Donald Trump kutoka kwa daktari wake binafsi. Majibu ya ripoti hiyo yalionyesha kuwa eti Trump ndiye mtahiniwa wa urais mwenye afya bora kuwahi kutokea nchini Amerika. Ila unajua tena, Trump ni mtu wa urafiki wa mashaka. Miaka mitatu baadaye, ilipofika Mei 2018, daktari aliyetoa ripoti ya uchunguzi kuhusu afya ya Donald Trump alisema kuwa ripoti ile ya awali ya mwaka 2015, Trump ndiye aliyechagua kitu gani cha kuandikwa kwenye ripoti hiyo. Kwenye maisha yake, Donald Trump si mtu wa kukaukwa na vituko. Kwenye moja siku za kampeni zake za urais, Donald Trump alikiri kuwa Biblia ni kitabu chake bora zaidi na kitabu cha The Art of the Deal ambacho amekiandika yeye mwenyewe ni kitabu chake cha pili ambacho ni bora duniani. Kwa leo naomba tuishie hapa. Jina langu unaitwa Mtiga Abdallah. Tukutane tena siku ya Ijumaa kwa mwendelezo wa hadithi ya Donald Trump.
Hadithi za kweli na Mtiga.